Na licha ya idadi yao ndogo, jamii ya Ogiek imekaidi tishio lolote lile la kuwepo wao na kuhifadhi utamaduni wao kama vile kutoharibu misitu na kutokula wanyamapori, kwani kila ukoo una mnyama maalum anayewakilisha na anayeenziwa. Sensa ya mwaka 2019 ilifichua idadi ya jamii ya Ogiek kutoka Mlima Elgon kwa 7,000 pekee. Wenyewe wanasema ni kutokana na kuhamasishwa kwa mara kwa mara, hivyo kuathiri ukuaji wa idadi yao. Runinga ya KTN News ilizuru msitu huo na sasa anavyoarifu Alan Ochanda, jamii hiyo inasema hamna kinachoweza kuwatenganisha na misitu. Ni dakika ngapi?
Takriban kilomita 60 kaskazini mwa mji wa Bungoma ni eneo la Mlima Elgon, nyumbani kwa jamii ya Ogiek. Ogiek wanaenzi sana maeneo ya misitu na majaribio mengi ya kuwaondoa maeneo haya hayajazaa matunda, huku wakiharamisha kula wanyama wa porini na kuharibu misitu. Sensa ya mwaka 2019 ilifichua idadi ya Ogiek walio Mlima Elgon ni watu 7,000 pekee, idadi ambayo haijakuwa kwa kasi, wenyewe wakidai ni kutokana na kusukumwa sukumwa kutoka maeneo yao, hivyo kuathiri kuongezeka kwao.
Kwanza sisi kufukuzwa fukuzwa, family ina break out. Wamama wanatoroka kwa sababu ya maisha ngumu, hata na uzazi sasa inakuwa ni very, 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 very scared. Na hata na vile tunapata chakula sasa, you see, wakati sasa tumenyang'anywa, unajua the Ogiek community wanategemea sana asali, nyama, maziwa. Wakati tunaposukumwa, tunaposumbuliwa, hizo vitu vyote tunakosa. And that is pengine why watu wetu wameacha wajaendelea kumultiply kama watu wengine.
Kuhamishwa kwa mara kwa mara, wanasema kunatishia uwepo na utamaduni wao, ila kujitolea kwao kulinda mizizi yao kunawapa matumaini ya kesho bora. Kilomita kadhaa kutoka hapa tunaingia eneo la Labot ambapo shughuli ni chungu nzima. Nyumba na maduka haya ni ishara tosha mambo ni shwari. Ili kuhakikisha wanadumisha utamaduni na uhalisia wao, basi jamii ya Ogiek inajenga jumba hili la kitamaduni ambalo litakuwa likitumika kama afisi za wazee wa jamii hii na pia kuweza kuweka asasi za kitamaduni ambazo zitakuwa zikipitishwa kwa vizazi vijavyo. Tukiwa nje, wazee wa Ogiek waliokuwa mkutanoni wanatoka nje na walichojadili kitawafikia jamii nzima, dhamira ikiwa ni kudumisha utamaduni na utangamano wao. Kando ya jumba hili ni vyumba 32 vya kuta za matope na paa za nyasi. Kila nyumba inawakilisha ukoo fulani. Kila ukoo una mnyama maalum na spesheli, na hakuna ukoo unaoruhusu mnyama wakilishi kuwindwa na kuliwa na ukoo mwenza, hivyo kuwa na maana ni hatia kuwala wanyama pori.
Hatutaki wanyama iishe, kwa sababu sisi tuko na clan 32 na kila clan ako na mnyama wao, na kila clan haiwezi kubali ya kwamba mtu mwingine auwe mnyama yao. Tena zaidi ya hiyo, sisi hatukuli wanyama wa msitu.
Sisi Ogiek tuko na clans 32 na kila clan iko na mnyama wake. Haswa kama mimi clan yetu ni umbwa. Kuna clan ambaye clan yao ambaye totem yao ni ndovu. Hawa clans kila mtu hawezi kubali mnyama wao kuchezewa na mtu mwingine. Now tuko mambo na miti. Kuna miti ambaye sisi kama jamii hatuchomi hata kuwa kuni.
Kando ya Labot ni sehemu ya msitu huu. Cha kufadhaisha hata hivyo ni kuwa asilimia kubwa imeharibiwa. Sehemu kubwa ya msitu ilikatwa kutoa nafasi kwa ukulima. Jamii hii inasema hili limetokana na sera mbovu kama vile kuruhusu ukulima msituni maarufu kama shamba system. Hatua wanayoeleza imechangia kuisha kwa mti Elgon ambao ndio chimbuko la jina Mlima Elgon. Uharibifu huu pia umepunguza kiwango cha asali, kwani nyuki sasa wamekosa maeneo ya kutengeza mizinga ya asali.
Natural areas in Mount Elgon where Elgon teak have been cut indiscriminately actually is destroying the environment, and that's not a way of mitigating climate change.
Hii ilikuwa ni mahali ilikuwa na ile inaitwa Elgon teak, miti ambayo inakaa miaka 100. Tulikata hiyo kwa miaka moja.
Kitambo sasa tuweze kupata Elgon Teak mlima hii itakuwa shida. In fact, itabidi tuulize restoration ya Elgon Teak na pia compensation ya Elgon Teak. The flagship tree ya Mount Elgon ambayo inaitwa Elgon Teak iko wapi wewe ukiona ndugu yangu?
Kwenye njia inayopita katikati ya msitu, miti iliyokatwa zaidi ya nusu karne iliyopita imesalia hapa. Wanasema palikuwa na wafanyi biashara haramu ambao ila walipofumaniwa na wakazi wakaacha miti hiyo, na sasa wanahofia kila mgeni afikaye kushirikiana nao kulinda mazingira.
Hatutaki ile partners wanasema wamekuja kutusaidiana na sisi tufanye kazi ya kulinda mazingira ya hapa, na kumbe wamekuja kufanya kazi ya commercial katika msitu ya asili.
Licha ya idadi yao ya chini, wamezuia majaribio yoyote ya kusukumwa tena, kama vile walivyoshinda kesi kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu mwaka 2017 baada ya miaka 13. Alan Ochanda, KTN News.
Na baada ya kupigwa risasi kimakosa na afisa wa polisi mwaka 2008, Susan Wayua Wangari amesalia na ulemavu uliombadilisha maisha.